Bana, ayawi ayawi sasa yamekuwa mnyama Simba baada ya kuweza kukamilisha raundi yake ya tatu ndani ya klabu bingwa barani Afrika kwa mchezo wake wa tatu ambako alienda kukipiga kule nchini Sudan dhidi ya Wasudani, hapa nazungumzia Al Merrikh. Baada ya kipute hicho bao ilikuwa ni 0-0 ambapo mnyama Simba aliweza kushikiliwa shati na kushindwa kuweza kupata alama tatu na kugawana alama 1-1 na El Merreikh, huku akiwa anaendelea kushikilia nafasi yake ya kwanza ndani ya kundi lake ambalo yuko na El Merreikh. Sasa mchezo huo uliweza kugubikwa na sintofahamu mbili tatu ambazo zinapelekea sasa hivi El Merreikh kupitia wakati mgumu sana. Bana, unaambiwa kwamba yametimia na yametimia kweli kweli. Sasa unaambiwa kwamba Simba kuifikisha Al Mallekh Caf na kupata ushindi wa mezani. Unajua kwa nini wanatakiwa kupata ushindi wa mezani na kwa nini ni kitu gani ambacho kimetokea? Sasa kabla tujaendelea, bonyeza neno jekundu hapo chini kama ndo mara yako ya kwanza unafuatilia taarifa zetu, na kama ndio kwanza leo unafuatilia Winner Media, basi jua umepitwa na taarifa nyingi. Ili usiendelee kupitwa, basi bonyeza neno hapo chini jekundu, kisha weka alama kengele, unakuwa upitwi na taarifa zetu majira yote saa 24 popote ulipo Tanzania, zinakuwa zinakufikia ukiwa ndani na nje ya Tanzania. Hii hapa ni Winner Media, unaweza kuweka maoni yako hapa chini baada ya story hii. Sasa tuendelee kwa kile ambacho kinachoendelea sasa hivi ndani ya klabu ya Simba. Unaambiwa kwamba kwa mujibu wa gazeti maarufu la michezo nchini Tanzania la Mwanaspoti, inasemekana Simba huenda ikapata ushindi wa mezani dhidi ya Al Mallekh kutokana na timu hiyo ya Sudan kudaiwa kuwatumia wachezaji wawili ambao hawakupaswa kucheza katika mchezo baina yao uliocheza jijini Khartoum Jumamosi iliyopita, ambapo uliisha kwa sare tasa, yani kimaanisha 0-0. Taarifa za uhakika ambazo uongozi wa Simba umedai kuzinasa kutoka Sudan kwa ushahidi wa nyaraka mbalimbali zimeonyesha kuwa wachezaji hao Ramadan Agab na mwingine ambaye jina lake wanalisaka walicheza mechi hiyo huku wakiwa wanatumikia adhabu ya kufungiwa miezi 6 waliopewa na chama cha soka cha Sudan SFA. Unaambiwa kwamba ushahidi wa barua ambazo Simba wameupata na kuionyesha Mwanaspoti na Kara unaonyesha kuwa SFA, yani chama cha soka cha Sudan, iliwafungia wachezaji hao kwa muda wa miezi 6 kwa kosa la kusaini mikataba na timu mbili tofauti. Adhabu hiyo ambayo inaisha katikati ya Aprili. Na hii nakala ya uamuzi, kimsingi wachezaji hao wawili walisaini mikataba miwili tofauti ya El Merreikh na Al Hilal na wamefungiwa kucheza kwa muda wa miezi 6. Sasa unaambiwa kwamba barua hii ya katibu mkuu wa El Merreikh ambayo walimpa kocha kwamba anaweza kuwatumia wachezaji wawili waliofungiwa. Wachezaji hawa hawakucheza mechi yoyote ya Al Merreikh hadi sasa, wamefungiwa kucheza hadi katikati ya Aprili. Wamefanya uamuzi wao wenyewe, alisema mtendaji mkuu wa Simba Barbara Gonzalez. Sasa unaambiwa kwamba ikiwa itabainika ni kweli Al Merreikh walichezesha mchezaji ambao hawakustahili kucheza, itaondolewa kwenye mashindano. Unaambiwa kwamba timu itakayochezesha mchezaji aliyesimamishwa au asiyehusishwa itahesabika imepoteza mchezo husika na moja kwa moja itaondolewa na kwenye mashindano ikiwa kamati ya mashindano ya CAF itajiridhisha na hoja zitakazowasilishwa, inasema kanuni ya 7 kwenye kipengele cha mashindano haya bana. Kwa hiyo mnyama Simba mpaka sasa hivi ameweza kujihakikishia vyema kabisa kwenye grupu yake ambapo yuko na Al Merreikh, yupo AC Vita na Al Ahly ambao wao pia wanapigana kuweza kufuzu kwenye hatua hii ya makundi. Bana, kwa mnyama Simba akiweza kufanikisha kuweza kupata pointi 3, basi atakuwa na pointi 9. Kama sasa hivi alivyo na pointi 7, basi ataongezewa kama endapo Al Merreikh atakutwa na tatizo ama kukutwa na hichi ambacho kinachozungumzika. Bana, hii hapa ni Winner Media, mimi naitwa Kidi,